Tunajenga nyumba ya Mtume watu. Ndipo kazi imeanza mara moja, kila mmoja amechukua position yake, wa kuchimba mashimo, wa kukata miti, kukusanya udongo, wengine matofali. Basi kila mmoja alichukua nafasi yake katika kazi kuhakikisha kwamba nyumba ya Mwenyezi Mungu kwanza inasimama, ikiisha tunajenga nyumba ya Mtume. Waliohama Maka kuja Madina wamechanganyika na wenyeji wao wa pale Madina, wote kazi moja.
رسول الله يحمل على كاهله الأحجار.
Mtume anabeba tofali.
استرح أنت، استرح.
Pumzika ya Rasul, usipate shida bwana, sisi tuko kwa ajili yako bwana, tutakusaidia hii kazi tuachie sisi bwana, wewe tena ubebe tofali. Maana ilikuwa Mtume naye hakukaa nyuma kama ilivyo viongozi wengine, kazi yao kuonyesha tu, basi yeye alikuwa akishika kazi bega kwa bega.
في 53.
Vipi huyu Mtume inavyoonekana umri wake, kwani anafika miaka mingapi huyu? Basi kama hivyo mnapokutana wenyeji na wageni, mnakuwa mkiulizana maswali ya hapa na pale. Bilali naye hakuwa nyuma, kijana Ammar bin Yasir ndo anatia na yeye anapiga plasta, wengine wako juu wanamwaga kenchi. Siku zote huwa umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kazi kubwa imeonekana kidogo kwa sababu ya umoja. Jana anamwambia mabega yangu yanatosha bwana, hakuna haja ya ngazi hapa. Hatimaye kazi imeisha.
بإرادة الله تم بناؤه.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kazi imekamilika.
صوت الإنسان المؤمن يؤذن للصلاة كما يشير عمر بن الخطاب وطائفة.
Hapa sisi madhali msikiti ushaisha, itabidi sauti ya binadamu ndiyo itakayokuwa inafaa zaidi kuwaita watu kwa ajili ya kuja kufanya ibada.
النبي. نعم.
Maana palikuwa na majadiliano, je, tufanyeje? Tuweke kengele au tuwashe moto au tupige ngoma?
أنا؟ لا تتردد يا بلال.
Kwa hiyo Bilali, Mtume sasa amekuchagua wewe ndiye utakayekuwa mwenye kuwaita watu kwa ajili ya swala. Nenda panda juu kule. Kwa hiyo huyo ndiye alikuwa muadhini wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alifanya hivyo makusudi kwa sababu huyu ni mweusi ili isionekane kwamba Waarabu ni bora zaidi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Basi baada ya adhana, kama ilivyo kawaida, watu wote wakakusanyika kwa ajili ya ibada, wamekusanyika msikitini.
يا إخوة الإيمان، رسول الله يقول للمهاجرين والأنصار: تآخوا في الله أخوين.
Enyi jamaa zenu, enyi jamaa zetu wa Madina na jamaa kutoka Maka. Mtume sasa anaagiza kwamba nyinyi watu wa Madina na wa Maka kila mmoja amchague mwenzie, muwe wawili wawili, mchagueni mkifanyana kuwa ni ndugu na marafiki.
تعانقوا جميعا إخوة في الله.
Sasa katika kuchaguana kila mtu na mwenzie, rais wa Maka akakutana na mtu mweusi, anamwangalia, lakini kwa kuwa alikuwa ni mnafiki, siku ya pili tu huyo kaingia katika Maka, kaenda kwa Makureishi.
محمد ينصب نفسه سلطانا.
Muhammad anajifagilia peke yake katika cheo. Wakati wa Utba bin Rabia anamnongoneza hapo kidogo habari kwamba bwana, vipi mwanangu Hudhaifa, hali yake vipi? Kwa sababu kijana Hudhaifa amesilimu kamwacha baba yake katika bado na harakati zake za kumpinga Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
إلى الصلاة.
Mwanao amezidiwa sana na kuswali swali huko kwa Muhammad, kuswali mtindo mmoja. Kwa hiyo Abdallah amewaletea aya ambazo zimeshuka, kwa hiyo wameleta ili kuzisoma na kuzijadili na hasa zaidi ni kuzifanyia kejeli tu.
شيرا.
ما هذا؟ المؤمنون والمسلمون من قريش ويثرب ومن تبعهم فلحق بهم وجاهد معهم أمة واحدة.
تغرنك هذه الأقوال.
Waumini wote pamoja na Waislamu wote kwa pamoja, wa Madina na wa Maka, wote ni umma mmoja.
إن الجار خطر يكمن هنا. إن الجار كالنفس، غير مضار ولا آثم.
Kwa hiyo hapo cha kujifunza ni kwamba huyu mtu ambaye anaitwa Abdallah bin Ubay bin Salul ambaye alikuwa ni rais wa Madina tayari ameshaingia katika harakati na yeye za kuhakikisha kwamba Muhammad anarudi huku Maka alikokuwa.
وللمسلمين دينهم، مواليهم
Kwa hiyo amekuja na aya ambazo zimeshuka kule Madina na kuja nazo huku Maka, na wanaanza kuzisoma na kuzifanyia kejeli na kuandaa mikakati madhubuti kabisa. Na miongoni mwa mambo aliyopanga ni kwamba kubomoa nyumba zote za Waislamu ambao wameshahama kutoka Maka na kuhamia katika mji wa Madina. Lakini ieleweke kwamba wakati huo huo huyu Ibn Salul, Abdallah bin Ubay bin Salul ambaye ni rais wa Madina, tayari yeye kule inaeleweka kwamba ni Muislamu na yuko pamoja nao katika harakati zote. Lakini akija huku yuko pamoja na Makureishi wa Maka na yuko pamoja nao katika harakati zote. Mtu mmoja yupo huku na huku yupo.
سنلزمه حدوده.
Kwa hiyo hatimaye aya zile alizozikopi na kuja nazo tayari zinachomwa moto, kuonesha kwamba ni kwa jinsi gani kabisa wamechukia kila kitu kinachotokana na yeye Muhammad.
بيوتهم، نوقهم، نخيلهم، أموالهم، حتى أبناؤهم وبناتهم ملك لنا.
Kwa hiyo bomoa bomoa ya pili imeshaanza, kama vile walivyofanya baada ya kuwa wale jamaa wamehamia katika nchi ya Ethiopia. Sasa hivi inafanywa hii mara ya pili baada ya kuwa watu wamehamia katika mji wa Madina. Kwa hiyo mashamba yao, manyumba yao ya sasa hivi ndio ilikuwa kali kubwa kuliko walibomoa manyumba, choma moto mashamba na kupora. Kibubu changu, kibubu changu mwenye hela za maandazi humo.
أيها المهاجرون،
Sasa Ibn Salul kasharudi katika mji wa Madina, analeta ripoti kutoka Maka. Sasa huku analeta huku, sasa huku analeta huku.
استلبوا كل ما لديكم في مكة، لم يعد لكم هناك درهم ولا دينار. متجر أبي بكر
Sikilizeni habari kutoka Maka, mimi natoka Maka sasa hivi. Huko Maka ndo kila kitu kimeshaharibika, nyumba zenu, mashamba yenu na kila kitu, aliacha pesa zake sasa hivi zimeshachukuliwa.
أن هنا ولا هناك.
Kwa hiyo hamna kitu hapa, hamna kitu na kule hamna chochote.
تكون.
هل أسمع شيئا عن
Kwa hiyo cha msingi hapa ni kupigana vita tuna jamaa hawa.
وهل لديكم حل آخر؟
والله لا نقاتل إلا بأمر الله
Wallahi hatuwezi kupigana kwa jazba tu isipokuwa mpaka ije amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake.
أنتم ضيوفنا، لو بقي عندنا رغيف واحد فنصفه لكم.
Basi nyinyi ni wageni wetu hapa, sisi ndio wenyeji, basi mtakavyoona nyinyi, sisi hakuna tatizo. Kama mtabaki hapa hapa Madina au mtaamua kurudi Maka, basi sisi hatuna tatizo lolote.
Lakini habari hizo ziliwachoma sana, ikabidi wakakusanyika wote kwamba sasa jamani, hata bora tumshawishi mtume akubali tukapigane vita na wale jamaa.
لا والله ما يهدم الحق ولا يقوم الباطل. نحن نسير في رعاية الله وتحت رايته فلن نغلب.
Ya Rasulullah, wallahi hali ilivyo sasa hivi hata haki yenyewe bado haijasimama vizuri, wala batili haijaondoka. Hawa jamaa wanazidi kutuathiri sisi kimaisha, kushabomoa nyumba zetu huko, taarifa kama hivyo zilivyotufikia, mashamba yetu yanachoma moto, familia zetu zinaharibika. Mambo gani?
إن كل ما نملكه تحمله
Kila kitu chetu wameshatuharibia.
وقوافلهم في متناول أيدينا.
Mambo gani haya?
تردن ما سلب منا غدرا بالقوة.
Tunakaa sisi watu tuna nguvu za kutosha na tuna ubavu wa kutosha, tunaweza kupigana na Rasulullah. Turuhusu sisi sasa hivi. Wameshawavumilia mangapi? Wameshatufanyia mambo mangapi sisi? Sisi imekuwa ni watu wa kuwakimbia kimbia mpaka lini? Kwa hiyo Waislamu wote wamemwakilisha Hamza bin Abdul Muttalib komando, ili angalau labda kwa kuwa yeye umri wake ni mtu mzima, labda mtume anaweza kubali akatoa ruhusa ya kupigana. Kwa hiyo wamekaa nje wanamsubiri, huku Hamza anafikisha ujumbe kwa Mtume Muhammad.
صوتي في حضرتك يا رسول الله، ولكنها غضبة لله ودين الله.
Ya Rasulullah, wallahi naomba radhi unisamehe kwa sababu nimeongea sauti ya ukali mbele yako, lakini wallahi kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, wala sikuwa mimi na maana ya kukudharau ya Rasulullah, lakini bado kupigana ni muhimu. Naam, wanasubiri majibu.
لا قتال حتى يأذن الله.
Nendeni mkafanye kazi zenu huko, hamna vita hapa mpaka Mungu aseme, mpaka ije amri ya Mungu. Kwa hiyo wanaendelea na shughuli zao za kawaida, sababu jambo litegemea itatoka ruhusa wakazipige ili kulipiza kisasi, lakini wapi?
بلال، انظر إلى الشمس.